Karibuni katika kipindi hiki ambacho tuna mgeni wetu Anna Sasine Minja. Dada Anna, karibu.
Asante sana dada Eva, nimefurahi sana kuweza kuwa nanyi katika kipindi hiki.
Nimebahatika kusoma kitabu chako ambacho ni Lupi per Agnelli, ambacho naona kina storia nyingi sana ndani.
Ndiyo,
Sasa kabla hatujazungumzia kuhusu kitabu chako, ningependa ujitambulishe kwa wasikilizaji wapende kukufahamu.
ndiyo. Asante sana. Mimi naitwa Anna Sasine Minja, kama alivyosema dada Eva, mzaliwa wa Marangu, Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Naishi hapa Ascoli Piceno ambayo iko mkoa wa Marche, makao yake makuu ni Ancona. Niko hapa Italia kwa muda wa miaka 33.
Dada Anna, unaniambia miaka 33 Ascoli Piceno.
Ndiyo.
Hebu niambie safari yako kutoka Kilimanjaro mpaka Ascoli Piceno ilikuwa kwaje?
Dada Eva, safari ilikuwa ndefu mpaka kufikia hapa. Kwa kweli ni kitu ambacho nitajaribu tu kuelezea kwa kifupi, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Wazazi wangu ni wakulima. Baba alikuwa ni mfanyakazi wa kawaida katika mahoteli, na katika familia yetu tulikuwa watoto 9. Kwa hiyo si rahisi kuweza kusomesha watoto 9 wasome waende sekondari kama huna kipaji cha kutosha. Mimi ni mtoto wa tatu katika watoto 9. Walionitangulia wawili hawakuweza kwenda sekondari, lakini mimi nilikuwa napenda sana sana niweze kusoma na kufaulu. Kwa hiyo nilipomaliza darasa la 7 sikuweza kufaulu. Alifaulu mtu huyu mmoja tu.
Unaniambia katika darasa la watoto 50 alifaulu mtoto mmoja tu.
Ndiyo.
Ilikuwa kwaje?
Kama unavyokumbuka miaka ya nyuma, shule za sekondari hazikuwa nyingi kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo hakukuwa na nafasi za kila mwanafunzi kupata nafasi ya kwenda sekondari. Kwa hiyo hata wakati mwingine watu walikuwa na uwezo lakini nafasi hazipo. Kwa hiyo walipochaguliwa mmoja, sio kwamba wote walikuwa hawana akili. Lakini wale wazazi ambao walikuwa na uwezo walikuwa wanawapeleka watoto wao shule za kulipia. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo nilipomaliza nikabidi nione njia nyingine ya kuweza kuendelea na masomo. Na njia yenyewe ilikuwa ni ipi? Kwa sababu zamani ilikuwa inaruhusiwa kurudia hata darasa ili uweze kupata nafasi ya kuweza kuendelea zaidi kama ukifaulu. Kwa hiyo baba aliongea na binamu yangu, alikuwa ni mwalimu Singida, nikaenda kurudia darasa la 6 kwa sababu la 7 tayari kulikuwa na maripita watano. Watatu mara ya pili na wawili mara ya kwanza.
Kwa hiyo ulirudia Singida darasa la 6.
Ndiyo.
Ikawaje kuanzia hapo?
Pale ilibidi kweli nisome kwa bidii sana. Yaani nijitahidi kwa sababu katika darasa sio mimi peke yangu nilikuwa nimerudia. Darasani la 6 tulikuwepo watu watatu ambao wamesharudia mara 3. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni lazima niwe na juhudi kubwa ili niweze kuwashinda wale. Basi katika kusoma nilisoma na nikaweza kufaulu, lakini maisha ya pale yalikuwa ni maisha ya utumwa. Niliishi maisha ya shida sana pale, lakini yote hayo hayakunifanya niweze kukata tamaa. Nikaweza kufaulu, nikaenda sekondari.
Kwa nini unasema maisha ya utumwa?
Maisha ya utumwa ni kwamba ndugu unayezaliwa naye tumbo moja, au awe ni binamu, au awe anaweza akawa mtu yeyote, lakini yule alikuwa ni ndugu yangu. Ila katika maisha niliyoishi pale nilikuwa ni mimi kama mfanyakazi wa nyumbani, ni mimi kama yaya wa mtoto, ni mimi shughuli zote za nyumbani, na hapo hapo lazima niwe wa kwanza darasani. Nisipokuwa wa kwanza hata chakula sipewi. Lakini hiyo ilikuwa hainipi shida kwa sababu nilikuwa na lengo. Lengo langu najua ni nini, nikaendelea vile vile bila viatu, bila nguo imetoboka, sina chochote, lakini niliendelea kwa sababu nia yangu ilikuwa ni kusoma, niweze kufaulu, niweze kuwasaidia labda hata wale ndugu zangu ambao najua huenda wasingeweza kuwa na mafanikio.
Kwa hiyo uliweza kutimiza ndoto yako ya kusoma.
Niliweza kufaulu vizuri sana, nikaenda kusoma Weruweru Secondary School ambayo ilikuwa ni shule ya mfano katika Tanzania. Nikafaulu vizuri, nikaenda kusoma diploma da technical, nikaenda kusoma electrical technician.
Kwa nini uliamua kuchukua kozi hiyo ya technician? Kwa sababu kwa enzi hizo nadhani ilikuwa ni kazi zaidi za wanaume. Na kozi zilikuwa ni za wanaume zaidi, sio za wanawake hizo.
Ehe, ndiyo hiyo sasa. Kwa kweli, asante sana dada Eva, hilo ni swali zuri sana. Kama nilivyosema, shule ya Weruweru ilikuwa ni shule ya mfano kwa Tanzania. Ilikuwa imechukuliwa ya kuwafundisha wanawake, tulikuwa wasichana 600 kila mwaka. Na wanawake ambao waliosoma pale, headmistress wetu Mama Mary Kam, Maria Kam, alikuwa anatuambia kwamba nyie wanawake lazima muwe na nguvu, muwe mstari wa mbele, msome, mjifunze, msikubali kurudi nyuma, msikubali kujiona kwamba nyie mko nyuma kuliko wanaume. Nilikuwa tuna bunge, kama serikali tuseme bunge ina waziri wa kilimo, waziri wa fedha, waziri wa afya na kadhalika. Kwa hiyo chakula tulichokuwa tunakula tulikuwa ni sisi wenyewe tuna kilima, tuna ng'ombe, tuna nguruwe, tuna kuku, tuna kunywa maziwa na mayai ya pale shuleni.
Ya pale shuleni.
Sasa ile ilikuwa inatupa nguvu ya kuona kwamba hakuna kinachoweza kutushinda. Kama tunafanya vyote sisi wenyewe, ni nini kitatushinda?
Safi sana.
Basi kile pia kikanipa nguvu kwamba kwa nini na mie nisiende kusomea ufundi nikawa nafanya kama wanaume wanavyofanya. Hakuna ambacho tunashindwa kufanya kama.
Kwa hiyo ulichukua kozi gani?
Mimi nilikuwa nimechagua fani mbili, electronics na electrical, kwa sababu ni kozi ambazo nilizokuwa napendelea kuzifanya, lakini kwa sababu pale unachagua alafu unapangiwa kulingana na nafasi, nikapangiwa kufanya kozi ya umeme. Kwa hiyo nilikuwa napenda, nilifurahi pia nilipopata hiyo, kwa hiyo nikasoma, nikamaliza kozi yangu ya FTC, Full Technician Certificate, nikafanya kazi pale kama electrical technician, kufundi kwenye workshop technician.
Kozi ilikuwa miaka mingapi?
Miaka mitatu. Miaka mitatu nikafanya kazi pale workshop mwaka mmoja. Baadaye nikaamua kuendelea na masomo pale pale, nikasoma diploma ya electrical engineering.
Ya miaka mingapi na hiyo?
Mitatu pia.
Kwa hiyo miaka 6 kozi yote ulifanya pale.
Pale. Nikaweza kumaliza kozi ile, na wakati huo nikapangiwa kufanya kazi Wizara ya Maji kama electrical engineer.
Kwa hiyo ulikuwa umeajiriwa kabisa kwenye serikali.
Nimeajiriwa katika Wizara ya Maji, Nishati na Madini.
Okay. Dada Anna, kozi ilikuwa ya miezi 9. Kwa nini miaka 33?
Hili ni swali zuri na gumu kwa wakati huo huo, kwa sababu nilivyokuja huku Italy tayari nilikuwa nina familia, nina mume, nina watoto wawili na nimeacha mtoto wa mwaka mmoja akiwa bado mdogo. Kwa hiyo nilitegemea kwamba nikimaliza kozi nirudi, lakini nilipoona maisha ya hapa na maisha ya kule Tanzania, nikafikiria kwamba naweza sio nirudi tu na kile kiwango kidogo cha elimu nilichokipata. Nikafikiria kwamba nitafute njia ya kuweza kusoma zaidi, nirudi na nilikuwa nimepata ujuzi zaidi, na ikiwezekana wakati huo huo nafanya kibarua ili niweze kupata fedha za kuweza kuisaidia familia yangu. Kwa hiyo lakini sio kwamba niache kazi, ni kwamba kama ningeweza kupata elimu zaidi, ningeenda kufanya kazi wizarani, niende na zaidi.
Na cheo kingine zaidi.
Kwa hiyo lengo langu la kutafuta njia ya kuishi hapa ilikuwa ni hilo, nisirudi tu na kile kiwango cha miezi 9, bali nitafute njia nyingine zaidi ya kupanua elimu, maana tayari niko hapa, nisiwe na haraka ya kurudi wakati kuna uwezekano.
Na hilo uliweza kulifanikisha?
Bahati mbaya ndoto yangu haikuweza kufanikiwa.
Kwa nini?
Ndoto yangu haikuweza kufanikiwa kwa sababu baada ya kumaliza kozi walimu wangu waliniona kwamba nimeweza kuifanya vizuri sana, wakawa wamenitafutia kazi katika bandari ya Ancona ambayo inatengeneza meli.
Tueleze.
Kwa hiyo ningeweza kufanya kazi pale. Kwa hiyo kwa vile sikuwa na kibali cha kufanya kazi, ilibidi nirudi Tanzania niweze kuingia tena kama mfanyakazi.
Kwa hiyo ulimaliza kozi ukarudi Tanzania ukapata kibali cha kurudi kuja kufanya kazi hapa.
Ndiyo, nilirudi Tanzania nikapata kibali, lakini kibali nilichokipata kilipitia kwa yule mama ambaye alikuwa ndio director wa chuo nilichokuja kusoma, kwa sababu yeye alivyofanya kile kibali alikifanya kwa ujanja, nikaja kufanya kazi kama mfanyakazi nyumbani kwake, sio tena kwenda kufanya kazi katika bandari ya Ancona.
Kwa hiyo ulivyorudi ulijua kwamba unakuja kufanya kazi kwenye bandari ya Ancona, lakini haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo kwa sababu lile walivyofanya maombi ilikataliwa kwa sababu mimi walikosea kuandika kwa sababu nilikuwa niko hapa Italia. Kile kibali kikakataliwa. Mkuu wa chuo akaniambia kwamba nakufanyia mimi urudi Italia. Kwa hiyo yeye aliponifanyia, kunifanyia niende kufanya kazi ya Ancona, alinifanyia nije kufanya kazi nyumbani kwake. Kwa hiyo nilivyorudi nikaja nikafanya kazi nyumbani kwake, na pale ndio nikawa mtumwa kama wale watumwa waliokwenda Amerika au walioenda kufanya wapi kazi za, sijui nielezeje hapa.
Kwa nini unasema utumwa, Dada Anna? Ina maana kwamba kuna maisha au kuna vitu ulipitia ambavyo walikufanya kama mtumwa wao?
Kusema ukweli ni kwamba mimi nilivyokuja kwa scholarship ya kuja kusoma hapa Italy, nilikuwa ni mwanamke pekee kati ya wanafunzi 50 darasani kutoka dunia nzima, na nilikuwa na uwezo kiakili, na walimu wangu ndio walionitafutia kazi, wale walimu waliokuwa wanatufundisha walivyoniona kwamba niko hodari, wakanitafutia kazi katika bandari ya Ancona kwa sababu kozi ilikuwa ya ship electrician. Lakini wao wakasema, Anna, kama unataka pia kuendelea kusoma na kufanya kazi, tutakutafutia kazi, wakati huo huo uweze kuendeleza kipaji chako. Sasa kile kibali jinsi ambavyo kimekataliwa, huyu mama ambaye alikuwa ndiye mkuu wa chuo akaniambia kibali chako kimekataliwa, na kufanyia mimi haraka na uje haraka. Mimi nikakubali kwa sababu nia yangu ilikuwa ya kujiendeleza. Sikuwa nataka nibaki pale nilikokuwa nimefikia. Nikamwambia sawa, kama kimekataliwa basi nifanyie. Nilivyofanyiwa nikaja nikaacha watoto wangu wawili wadogo nyumbani, nikaja hapa na mme wangu nikamwacha. Nimefika nyumbani nikakuta kwamba kazi sio kazi ile ambayo ameniambia, na hakuna uwezekano wa kuongea na mtu yoyote, wa kuonana na mtu yoyote. Ni vila iko nje ya eneo la mji. Ni watu ambao wana wageni kila wiki angalau wageni 100, wageni 50, wageni 60. Kuna mbwa kama 30, kuna paka 20, kuna mapapagali, kuna campo di tennis, kuna swimming pool, kuna mashamba, kuna bustani, kuna kila kitu. Yani matajiri wale ambao sasa we unakuwa ni kama wale watumwa waliokuwa wanachukuliwa kwenda kufanya kazi zamani, yani tuseme kama kazi za watumwa.
Kwa hiyo uliingia kwenye ile familia na ukawa unafanya kazi gani kule?
Kazi ya kule ni ya kupika, ya kufua na kunyoosha nguo. Lakini unaamka saa 12 asubuhi mpaka saa 9. Una masaa 2 ya kupumzika. Muda wa kwenda kulala ni saa 9, saa 10, Saa 12 lazima uwe umeshaanza kazi.
Na unamaliza saa ngapi?
Hakuna saa ya kumaliza, inategemea. Mnaweza yani minimum saa 6. Lakini kunapokuwa na wageni, kwa sababu wale walikuwa ni politician, unapomaliza kazi mapema ni saa 6. Ukimaliza kama wageni wako wengi, wako wageni 100, wako wageni 80, unamaliza saa 9, lakini asubuhi saa 12 lazima tayari uwe umeanza kazi.
Katika hii kazi ngumu, katika hii familia, ulikaa kwa muda gani pale? Ulifanya kazi kwa muda gani katika ile familia?
Nilifanya kazi miaka 2.5, karibu 3. Kwa sababu mategemeo yangu hayakuwa ya kuishi pale. Nilijua kwamba wale walimu walionifundisha walikuwa wamesha nitafutia ile kazi kule Ancona ambayo ningefanya katika hizi meli. Lakini wao, yeye akiwa kama alikuwa ni director ananielewa, na mimi nilikuwa ni mwanafunzi bora katika wanafunzi wote 50 tuliokuwa pale. Nilitegemea kwamba katika uelewa wake asingeweza kuona jinsi nilivyokuwa aweze kuniweka ndani, kunifunga kama mtumwa. Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba Anna, nakujua wewe ni mtu mzuri, una akili. Mimi ninachotaka kukusaidia ni kuileta familia yako muweze kuishi pamoja ili uweze kutimiza malengo yako. Kwa hiyo usijali, kaa na sisi, sisi tutakutimizia kila kitu. Na hapo hapo kitu cha kwanza cha kufanya na kuona kila siku unalia, kila siku unapiga simu, na simu wakati huo ilikuwa dakika 10 ni lira 120 na kadhalika, ilikuwa ghali sana.
Ghali.
Kwa hiyo ikawa akasema, Anna, umeacha mtoto wa miaka 2 unalia kila siku, nitakufanyia kwanza aje yule mtoto mdogo, alafu aje mme wako na watoto wakati tunaendelea kukushughulikia. Na kweli mtoto akaja baada ya miezi 3, yule binti, mtoto wangu alikuwa na miaka 2.5. Basi nimeendelea kufanya pale nikitegemea kwamba kutakuwa na mabadiliko aliyoniambia. Kila siku ananiambia leo kumetokea hili, kesho lile, kesho kutwa, kumbe zote ni ahadi za uongo. Akirudi kila siku ananiambia kumbe ni uongo, ni uongo. Ikafika siku nikamwambia, nikamuuliza, siku zinazidi kwenda, iweje hakuna kinachoendelea? Yeye alivyo, maana kila siku anakurudi na kukupa maneno mazuri ya nini, matumaini.
Kukupa matumaini.
Akaniambia, Anna, nakwambia ukweli kwamba miaka hii miwili ilikuwa ni uongo. Kila siku tunaposema tumeenda hiki, tunakufanyia hiki, ni uongo, kwa sababu tunataka ukae na sisi miaka yote, tumeshakupenda. Mme utatafuta, utapata, tutakutafutia mme mwingine hapa. Kaa na mtoto wako, tunahofia mwanao mmeo akija hatafanya weza kufanya hizi kazi hapa, na huenda huyu mtoto mdogo aliyekuja akamchukua, usikae na sisi. Na siku ya kupumzika ulikuwa unapewa siku ambayo wafanyakazi wengine wako makazini, na miaka 33 iliyopita hakukuwa na maforeigner wengi hapa Italia. Kwa hiyo ilibidi niwe naenda mji mwingine kwenda kutafuta watu rafiki, lakini hawapo kwa sababu wako kazini, hakupi ile siku ya Jumamosi au Jumapili.
Marafiki.
Kwa hiyo unaenda unakaa mwenyewe na kurudi. Na ninaporudi na wazo la kusema kwamba wananipa mawazo ya sheria kwamba kuna hiki na hiki na hiki, ikawa kwamba hakubaliani na yale mawazo yangu. Kwa hiyo nikaendelea kusisitiza. Nilivyoendelea kusisitiza, akasema kwamba mimi sikuwa na hofia kwamba mme wako akija hata kubali kufanya kazi hapa au atakuchukua au atamchukua mtoto.
Ufanye kazi pale.
Mimi nikamwambia basi sifanyi kazi tena, naacha, naondoka, sina kazi, sina nyumba, sina nini, naondoka na mtoto wangu.
Basi nikaacha, akaniambia nakupa. Wakati huo alikuwa ameshakuja kaka yangu pia, kwa sababu alitaka mwanaume mwenye leseni. Akawa naye tunafanya naye pamoja, akaniambia ukiondoka naye tunamfukuza. Kwa hiyo mie nikafikiri ni utani, naye alikuwa ameenda Tanzania akaibiwa kila kitu. Ni mie nikaamua kuondoka, msimamo wangu ukawa ule. Basi nimeondoka na mtoto, sina pa kwenda, ikabidi mtoto wangu afanye nini, achukuliwe na familia nyingine
Familia ya Kitaliano au familia?
ya Kitaliano inisaidie, nikapata kazi mahali pengine. Lakini hapo ni kwamba ni kama Tanzania wanasema kwamba kumeruka
Umeruka mto kwenda kukutana na bahari.
unafikiri
Umeacha mto mdogo kwenda kukutana na bahari, umeacha na madogo kwenda kukutana na makubwa zaidi.
na bahari
Lupi per Agnelli ndio title ya kitabu chako.
Ndio.
Hebu tuelezee maana yake ni nini?
Maana ya Lupi per Agnelli ni kwamba ni mbwa mwitu anayejifanya kondoo, kwa sababu hili limetokana na sio hapa tu kwamba hapa Italia, hata Tanzania, maisha ambayo nimeishi kama nilivyoeleza ni kwamba nilikutana hata ndugu ambao walikuwa nilikuwa nao, kuna ndugu ambao walikuwa kama
Mbwa kondoo.
kondoo. Kwa hiyo hata hapa Italia nimekutana na watu ambao kweli wananiambia, wanakukumbatia, tunakupenda na nini, lakini baada ya muda unakuja wanabadilika.
Wanabadilika.
Kwa hiyo niente e come appare, yani si kila kinacho ni sio ni kama kusema si vyote ving'aavyo ni dhahabu.
Kwa nini ulichukua maamuzi ya kuandika hichi kitabu?
Asante dada Eva kwa swali hili ambalo ni zuri na linanitia uchungu sana. Nimejaribu sana kufuta yote yale ambayo nimeyapitia miaka ya nyuma. Nilipoingia katika kufanya hizi kazi ambazo hazikuwa kwenye mawazo yangu, kwenye ndoto yangu.
Kwenye ndoto yako.
Nilivyoona ndoto yangu inakufa, nilijaribu kufuta kabisa kwenye akili kwamba mi sijawahi kusoma, sijawahi
Kuwa engineer.
kufanya kuwa engineer, kwa sababu nilikuwa na ofisi yangu, nina shughuli zangu za kama yani ambazo ndoto yangu ilikuwa imefikia, nikataka niendeleze. Nimekuja hapa, nimekuja kufungiwa ndani kama wale watumwa, zaidi ya watumwa wa miaka ya nani, mbwa wanakula kabla binadamu hajala.
Ya nyuma.
Kwa hiyo nikawa hiki kitu kikaniuma sana. Nikasema sio mimi peke yangu nitakayekuwa nimepata mateso ya aina hiyo.
Umepitia mateso haya.
Na kwa nini nikae nacho ndani nisieleze watu wakajua kwamba Ulaya sio kwamba ukienda Ulaya ndio uko mbinguni au umefikia, yani una raha. Wajue kwamba kuna maisha tofauti ambayo mtu anaweza akayapitia. Nikaona lazima nikiandike ili niweze kuwaeleza watu wajue kwamba si vyote ving'aavyo ni dhahabu. Na mtu na watu ambao wanaweza wakaona ni wazuri, wanaonekana ni wazuri, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Kwa hiyo nimepitia mambo mengi mno, nikaona lazima niandike ili kiweze kuwafundisha hata watu wengine kwamba mapito tunayoyapitia, hata ukianguka usikae hapo. Nilianguka lakini lazima nimeanguka lakini lazima ninyanyuke.
Dada Anna, nakushukuru sana kwa muda wako. Hichi kitabu kwa kweli nimekisoma, nimekipitia chote. Ni kitabu ambacho kinaelezea historia yako ya miaka 30 Tanzania na miaka 33 hapa Italy.
Ndio. Ndio.
Ni kitabu ambacho ningeshauri watu wengi wakisome, kina mafundisho mengi.
Ndio.
Hichi kitabu umekiandika kwa lugha ya Kitaliano.
Ndio.
Una wazo la kuiandika katika lugha ya Kiswahili au Kiingereza?
Kweli kabisa hiki kitabu nimekiandika kwa Kitaliano kwa sababu sikutaka hayo ambayo nimeyapitia yabaki bila watu kujua kwamba maisha yanaweza yakabadilika mtu ukitaka kubadilika. Kwa hiyo nimeandika ili watu waweze kuelewa maisha yaliyopo. Ukisikia Ulaya usifikirie Ulaya Kwamba ni dhahabu, ni kila kitu kipo, na mateso yanayotokea au watu wanaopata mateso ya aina tofauti tofauti lazima wapambane nayo, wasibaki pale pale kwenye ile hali walionayo. Kwa hiyo mimi nilivyoona kwamba hii hali imenishinda, nimejitahidi, sikubaki pale, nimeendelea, nimechukua masomo mengine ambayo yameniwezesha kuwakuza watoto wangu, na ninafurahi kwa maisha nilionayo sasa hivi. Nikaona niandike vyote ili watu waweze kujua kwamba usibaki una vitu moyoni bila kuwaeleza wenzio na kuwapa nguvu za kuweza kupambana na kila tatizo linalotokea. Na nina mpango wa kukitafsiri kwa Kiswahili na kwa Kiingereza pia, kwa sababu ni fundisho kwa sisi wote ambao tupo. Tusikate tamaa, maisha bado tunayo na nguvu tunayo, tuendelee mbele.
Bado unakumbuka Kichaga?
Mimi kwa kweli siwezi kuacha kukumbuka Kiswahili kwa sababu mila na desturi zetu lazima tuendelee kuzidumisha. Lazima tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe wajukuu zetu. Tayari na wajukuu, nawafundisha hata hao wajukuu wajue Kiswahili, wajue utamaduni wetu. Lazima tuendelee, lugha yetu ya Kiswahili imeshakuwa ni lugha ya kimataifa.
Mimi nataka kukuuliza Kichaga, unakikumbuka?
Kichaga, oshimbonyi mae.
Ticha.
Rumcha kabisa.
Dada Anna, asante sana. Asante sana kwa muda wako.
Mie nakushukuru sana kwa kunialika na nimefurahi kuweza kuelezea kwa kifupi kuhusu kitabu hiki, na washauri wote ambao wanaweza kukisoma waweze kukisoma kwa sababu ni fundisho kwa watoto hata wadogo, kwa sababu si kwa watu wazima tu, hata wanangu ambao wamepitia maisha pamoja na mimi wamejifunza. Na sasa hivi mimi nina furaha kubwa sana kuona kwamba watoto wangu pamoja na maisha walioyapitia wameyasahau na wameweza kupambana, wako mbele. Naomba wote msikate tamaa, mnapopambana, mnapokutana na matatizo msisimame, endeleeni mbele kwa sababu asante, asante sana.
Hongera. Hongera sana dada.